أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, darsa letu bado linaendelea katika Suratun Nisai na aya ambazo tulisimama katika darsa lililotangulia. Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatuelezea ukorofi wa Mayahudi. Mayahudi ambao katika Suratul Fatiha ambayo ndani yake ina aya 7, miongoni mwa aya hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea aya anayotaka tumuombe yeye. Aya yenyewe inasema ihdina siratal mustaqima, tunakuomba ya Rabbi utuongoze katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia iliyonyoka ni ya wale ambao kwamba au wamepita wale ambao kwamba an'amta alaihim, wewe umewaneemesha juu lao. Watu hao wanaelezwa katika tafsiri mbalimbali kuwa miongoni mwao ni mitume, mashahidi na watu wema waliotangulia. Lakini akatuelekeza Allah tabaraka wa taala tumuombe asije akatuacha tukaongoza katika njia ya wale ambao wamepotea. Akatwambia tuseme ghairil maghdubi alaihim wala dhallina. Tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, usije ukatuacha tukafuata njia ya wale waliopotea, tukafuata njia ya wale walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa ni Mayahudi, waliopotea ni Manaswara. Sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kwa ummati Muhammad Bila ya kuisoma sura hii katika swala, swala itakuwa haikuswihi, labda itakapokuwa huyo aliyekuja katika swala ni masbuki, au itakapokuwa ndiyo kwanza anaingia katika Uislamu, hajapata muda wa kuisoma Suratul Fatiha kwa mashekhe au kwa walimu mbalimbali, au alikolelewa ni mbali na wana wazuoni, kwa hivyo bado hakuweza kuijua Suratul Fatiha, ndio anaruhusiwa asome sura nyingine au asome aya nyingine au alete dhikiri au tasbihi katika muda ambao anadhani angelikuwa anaisoma Suratul Fatiha ingelikuwa ni sawasawa na dhikiri na tasbihi alizozileta. Sura hii ameifaradhisha kwetu Allah tuisome katika kila swala kwa haya ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kushikamana na njia ya wale wema waliotangulia. Alipotwambia ghairil maghdubi alaihim wala dhalina, anatufahamisha kwamba watu hawa ni wakorofi na walioghadhibikiwa sio wengine ni Mayahudi. Kwa hivyo katika darsa ambalo tulikuwa tumesimama, kuna aya inayosema ya 38, walladhina yunfiquna amwalahum, watu wabaya ni wale watu ambao kwamba wanatoa mali zao wanazozitoa riaa annasi, wanazitoa kwa madhumuni tu watu wawaone. Wala yu'minuna billahi, hawatoi kwa sababu wanamuamini Allah, na Allah amewawajibishia kutoa kwa ajili ya dini yake, kutoa kuwasaidia waja wake walio wanyonge. Hawatoi kwa madhumuni hayo. Wala bilyaumil akhir, wala hawaiamini siku ya mwisho. Hawatoi kwa sababu ya kuwekeza kwamba siku ya Kiyama kitakuja kuwasaidia kile wanachokitoa. Aya hii ilimalizia waman yakuni shaitanu lahu qarina, na mtu yoyote ambaye sheitani atakuwa ndiyo mwenza wake, atakuwa akifuata nasaha za sheitani, atakuwa akifata maelekezo ya sheitani. Allah anasema fasaa qarina, aelewe rafiki mbaya ni huyo rafiki aliyemchagua, kwa sababu sheitani yad'u hizbahu liyakunu min ashabi nari. Kampeni za sheitani siku zote anawalingania wanachama wake na wafuasi wake kwamba siku ya Kiyama wawe katika watu wa motoni. Sasa aya hii tuliyoisoma ilitanguliwa na ile aya tuliyoikusudia ya Mayahudi, aya inayosema alladhina yabkhaluna wa yaamuruna nnasa bilbukhli. Hawa ni Mayahudi, ndiyo sababu ya kuteremka kwa aya. Mayahudi wao wenyewe mkono wao umepinda, hawataki kutoa katika njia za kheri, lakini wayaamuruna nnasa bilbukhli, na hata wale maanswari masahaba wa Madina ambao wamejitolea kuipigania dini ya Allah na kumsaidia mtume wao na masahaba wenzao kwa hali na mali, Mayahudi wakawa wanawaamrisha mtafilisika bure. Sisi tuulizeni, sisi ni ahlul kitab, tunajua habari ya dini, Tunajua habari ya upelekwaji wa mitume, lakini huyu sio mtume. Wanazungumza Mayahudi kuambia watu wa Madina ambao walishikamana kumnusuru na kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi hao wayakutumuna ma atahumullah, wakawa wanaficha ukweli ambao Mwenyezi Mungu aliwapa. Hawa Mayahudi ndio ambao kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupitia aya iliyomo katika Suratul Baqara, walikuwa wanapokwenda katika uwanja wa vita walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma nsurna, tunakuomba utupe ushindi, bibarakati nabiyil ati akhiri zaman. Fanya hivyo ya Rabbi kwa baraka za mtume ambaye anakuja akhiru zaman. Kwa maana hiyo walikuwa wanajua ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakanu yastaftihuna, Allah anatuambia katika Al-Baqara walikuwa wanaomba wapate ushindi. Wakanu yastaftihuna, walikuwa wanaomba wapate ushindi kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia baraka za Mtume Muhammad. Lakini falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, alipowajilia mtume ambaye wanamjua na sifa zake, wakaamua kumkataa kwa sababu tu wataondosha ule utukufu wao na daraja zao kwa wafuasi wao. Kwa hivyo ndio wayaamuruna nnasa bilbukhli, wanawaamrisha maanswari wasichangie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, na wanaficha ukweli ambao Mola Subhana amewapa kwa fadhila zake. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Allah anawahisabu Mayahudi, Allah anawahisabu Manaswara ambao hawakutambua utume wa Mtume Muhammad kwamba hao ni makafiri, na kwa maana hiyo Allah amewaandalia makafiri adhaba muhina, adhabu ambayo itawadhalilisha. Ule utukufu waliokuwa nao watakuwa duni, ule ubinadamu na heshima waliokuwa nayo watakuwa asfala safilina. Kama tulivyosoma katika darsa zilizotangulia, Suratul Waqia inatueleza idha waqa'atil waqi'atu, likitokea hilo linaloahidiwa kutokea ambalo ni suala zima la kiyama, au likitokea hilo linaloahidiwa kutokea ambalo ni suala zima la umauti, suala ambalo Allah tabaraka wa taala anasema laisa laha min duni llahi kashifa idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba. Katika hilo kutokea kwake hakuna uongo. Kama kufa tunashuhudia watu wanakufa, wengine hivi sasa sisi tuko hapa, wao wanavuliwa roho. Wengine sisi tuko hapa sasa hivi ndio wanamwagiwa maji baada ya kufukiwa. Wengine hivi sasa ndio wanakoshwa. Wengine hivi sasa ndio wanaswaliwa. Laisa liwaqaatiha kadhiba, suala hili kutokea kwake sio habari za uongo, na litakapotokea khafidhatun, hili suala litawafanya wale waliokuwa mabwana, litawaporomosha maadamu hawakushikamana na amri za Allah.
Lakini rafiatun, na wale waliokuwa wakionekana watu duni, waliokuwa wakionekana hawana maana, suala hili likitokea litawanyanyua darja. Akina Bilali watakuwa juu, akina Ammari watakuwa juu, lakini akina Amru ibn Hishami litawaporomosha, pamoja na kwamba walikuwa watukufu. Kwa hivyo kuna watu wanaweza wakawa watukufu hapa duniani, lakini kama hawakushikamana na amri za Allah, watu hao watakuwa duni, watadhalilika, watakuwa wa chini kama walio chini. Tayib, haya ndiyo katika darsa lililotangulia Mwenyezi Mungu alitusomesha. Aya yetu tunayoanzia leo, Allah analeta istifham kwa njia ya inkari na taajubi. Anasema wamadha alaihim, kwani hawa wanaoukataa Uislamu, kwani hawa wanaokukataa kutoa kwa ajili ya Allah wangelikula hasara gani? Wangelihasirika kwa kiasi gani? Lau amanu billahi, kama wangelimuamini ipasavyo Allah, wal yaumil akhir, na kama wangeliamini siku ya mwisho, wangelikula hasara gani? Kitu gani kwao kingelipungua? Utukufu wao ungelipungua kwa kiasi gani? Wa madha alaihim, hili ndilo suala analoliuliza Allah tabaraka wa taala. Wa madha alaihim, kwani wangelikuwa wamepungukiwa nini wanadamu? Lau amanu billahi, kama wangelimuamini Allah tabaraka wa taala, wakatekeleza amri zake Allah tabaraka wa taala, wakayaepuka makatazo yake Allah tabaraka wa taala, wangelipungukiwa na nini? Wangelikosa nini? Wangelikula hasara gani? Waliyaumil akhir, na kama wangeliamini siku ya mwisho, wakajiandaa na yale ambayo yatawapa mafanikio na siku hiyo, wangelikula hasara gani? Wangelipungukiwa na nini? Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na kama wangelitoa katika baadhi ya vile ambavyo Allah amewaruzuku na kuwataka watoe kwa ajili ya dini ya Allah, na kuwataka watoe kwa kuwasaidia Waislamu wenzi wao, hivi wangelipungukiwa na nini? Hivi wangelihasirika mahala gani? Shekhe anatuambia alistifhamu lilinkari wataubihi, kwa kuwa mtu kuitwa Muislamu hapungukiwi na chochote katika dini hii. Kwa kuwa mtu kutekeleza swala hapungukiwi na chochote katika dini hii. Kwa kuwa mtu kutakiwa afunge hapungukiwi na chochote katika dunia hii, wala hatobanwa mtu kwa sababu amekuwa Muislamu kwamba awe hayuko huru eti tatizo ni Muislamu. Hapana. Al-inkaru wat-tawbih maana al-istifham, ay madha yudhirruhum, kitu gani kingeliwadhuru wao. Wa ayu tabiatin, na tabia gani, wa balain, na balaa gani, alaihim, lingeliwafika wao, fil imani billahi, katika suala zima la kumwamini Mwenyezi Mungu, wal infaqi fi sabilihi, na kutoa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Nani angelikula hasara Kwa kutamka shahada? Nani angelikula hasara kwa kutekeleza ibada? Nani angelikula hasara kwa kutoa sadaka kuwasaidia Waislamu wenzake? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza zaka haimalizi mali, na huo ndio ukweli. Sadaka haimalizi mali, badala yake sadaka ndiyo inaongeza mali. Tayib, qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema katika tafsiri ya Al-Kashafu, wa hadha kama yuqalu lilmuntaqimin, haya maelezo ni kama inavyosemwa kuambiwa mtu anayewadhuru wenzake, ma dharraka, kwani utadhuriwa na nini? Lau afauta, kama wewe ungelisamehe. Huyu unamtesa na kumuadhibu, kwani kama ungelimsamehe huyu, wewe unakula hasara gani? Walaq, na kama anavyoambiwa yule asi kwa wazazi wake, ma kana yazrauka lau kunta barran, kwani ungelipungukiwa na nini kama ungelikuwa mtiifu kwa wazazi wako? Kitu gani kitakachokukosa kwa sababu ya kuwa wewe ni mtiifu kwa wazazi wako? Wa huwa dhammun, na hili ni lawama, wa taubihun, na kutahayarishwa, ni aibu kubwa, watajihilun, na kufanywa watu wasioamini kuwa watu hawa ni wajinga, wamejingikiwa na nini? Bimakani lmanfaati, hawapajui mahala watakapopatia manfaa. Ndugu zangu katika imani, nje ya imani ya Uislamu hakuna manfaa. Nje ya Uislamu hakuna manfaa, hakuna mafanikio, hakuna salama, hakuna amani, hakuna maendeleo. Ili maendeleo yapatikane, ili salama iwepo, ili maendeleo yapatikane, ni lazima watu waishi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si hivyo, ndugu zangu, tutasema mengi, tutaahidi mengi, mwisho wake tutaonekana waongo wa kutokutekeleza tuliyoyaahidi, kwa sababu hayawezekani. Tayib, kwa hivyo shekhe anatuambia huwa dhammun wa taubihun wa tajhilun, na kuwafahamisha watu wamejingikiwa, hawajui bimakani lmanfaati, hawajui mahala gani yanapopatikana manfaa. Waislamu, manfaa yako kumtambua Allah na kuishi kwa utaratibu wa Allah, hapo ndiyo penye manfaa. Lakini walio wengi katika dunia hawajajua manfaa yanapatikana wapi. Tayib, hivyo ndivyo Subhana anavyotuambia, wa kana Allahu bihim alima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao makafiri wasiotaka kuamini Mungu anawajua. Maelezo haya ni waidun lahum, ni makamio biliqabi, kwamba Mungu atawaadhibu. Aisayujazihim bima amilu, Allah atawalipa kwa wanayoyafanya katika dunia. Usifikirie jitu linalozini, usifikirie jitu linalolewa, usifikirie jitu linaloiba, usifikirie jitu kafiri kabisa Kwamba haya ndiyo yanakwenda hivyo hivyo bure bure, au mtu amekufa hujamsikia anapiga kelele, au mtu anatembezwa dunia nzima kafa ukamuona yuko vile vile, hayuko vile unavyomuona mbele za Allah. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaendelea, na wallahi anatamani apate nafasi ya kurudi katika dunia. Qur'ani hivyo ndivyo inavyotuambia. Kwa hivyo, wakana Allahu bihim alima. Usifikiri Mungu hawajui wezi, usifikiri Mungu hawajui wazinzi, usifikiri Mungu hawajui wala riba, usifikiri Mungu hawajui washirikina. Inna Allaha au kana Allahu bihim alima. Maelezo haya waidun lahum biliqabi, Mungu anawaalikia adhabu inawangoja. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yadhlimu, hatodhulumu kumdhulumu mja wake yoyote, mithqala dharratin, amali yoyote aliyoifanya, hata kama iwe ndogo sawasawa na dudu chungu, iwe ya kheri ataikuta, iwe ya shari ataikuta. Lakini sifa ya Mwenyezi Mungu ni muadilifu. Mwenyewe anasema katika hadithi al-Qudsi, inni haramtu dhulma, mimi nimeharamisha dhulma ala nafsi, nafsi yangu sitamdhulumu mtu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni muadilifu, la yadhilimu mithqala dharratin, hakuna atakayedhulumiwa katika aliyoyafanya amali, hata ikiwa ndogo inayofikia dharra moja. Ay la yabkhasu ahadan min amalihi shay'a, Mungu hatompunja yoyote, hatomdhulumu yoyote katika matendo aliyoyafanya. Walau kana wazna dharratin, hata kama alichokifanya kina uzani wa dharra moja. Wahiya alhabaatu, dharra ni vile viruirui vinavyopita katika mwangaza unaopenya ndani ya nyumba. Ukiangalia pale kuna viruirui fulani unaviona, ile ndiyo dharra moja. Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa. Wadhalika ala sabili tamthil, maneno haya Allah ameleta kwa njia ya kupiga mfano, tambihan bilqalili ala alkathir. Ikiwa Mungu anatuambia atalipa mithqala dharra, usije ukawa na wasiwasi kuhusu amali yoyote itakayokuwa kubwa zaidi ya hapo. Tunakwenda pamoja eh? Wa in taku hasanatan, na ikiwa amali aliyoifanya Muislamu ni amali anayoiridhia Allah. Wa in taku hasanatan, ikiwa hiyo amali ni katika amali njema, yudhaifuha, Mwenyezi Mungu atailipa kwa nyongeza, atailipa kwa nyongeza. Ay wa in kanat tilka dharratu hasanatan, ikiwa hiyo dhara yenyewe ni katika amali njema, yunammiha, Mwenyezi Mungu atailea na kuikuza. Wayajaluha adhafan kathira, na Mwenyezi Mungu ataifanya manyongeza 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 yaliyo mengi. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Wayaati min ladunhu, na Mwenyezi Mungu hulipa kutoka mbele zake ajran adhima, malipo yaliyo makubwa, malipo yaliyo makubwa. Imekuja katika Suratul An'am. Subhanahu wa ta'ala anasema, man jaa bil hasanati, Atakayekuja akiwa amefanya jambo moja jema, kwa maana mwenye kufanya jambo jema moja, falahu ashru amthaliha, kwa moja lake analipwa kama amefanya 10 mfano wa hilo alilolifanya. Waman jaa bisayiati, lakini atakayefanya jambo la madhambi moja, fala yujza, hatolipwa illa mithlaha, isipokuwa atalipwa moja kwa moja. Wahum la yudhlamun, na watu hawatadhulumiwa. Katika upande wa jema, Allah analipa mwanzo 1 kwa 10 na kuendelea mafungu mbele, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani aliyo tayari kummegea au kumkopesha Allah kopesho lililokuwa zuri. Akifanya hivyo mtu, fayudhaifuhu lahu, Mungu atamuongezea maradufu mtu huyo, adhaafan kathira, mafungu yaliyo mengi kabisa. Na katika surati Taha subhanahu wa ta'ala anasema, wanadau lmawazina alqista, siku ya Kiyama tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama hilo alilolifanya liko ukubwa wake sawasawa na chembe moja ya khardal, ambayo ni chembe ndogo sana. Mwenyezi Mungu anasema ataina bihi, tutaileta amali yake hiyo, wakafa bina hasibin, na sisi tunatosha kumjumuishia mtu aliyoyafanya. Kwa hivyo utakachokifanya kikiwa ni katika amali njema, Mwenyezi Mungu anaanza kukulipa 1 kwa 10. Chochote utakachokifanya kikiwa ni maasi, Mungu anakulipa 1 kwa 1. Uone kwamba namna gani Allah anavyoturahibisha, anavyotushajiisha tupende kufanya amali zilizo njema. Malipo yake kwa Allah, hakuna mfalme yoyote wala hakuna mwajiri yoyote anayeweza kulipa kama anavyolipa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wa in taku hasanatan, ikiwa hilo alilolifanya ni jema, na hiyo te ni taul ifradi. Wa in taku hasanatan, ikiwa hilo alilolifanya ni jema moja tu, yudhaifuha, Mwenyezi Mungu ataliongezea malipo maradufu. Wa yu'ti min ladunhu, na Mwenyezi Mungu hulipa kutokana mbele zake ajran adhima, Allah analipa malipo makubwa sana. Ay wa yu'ti min indihi tafallulan wa ziyada, analipa kwa tafallul na kwa nyongeza, ala thawabi al-amal, juu ya malipo ya amali njema aliyoifanya, ajran adhima, malipo makubwa. Na malipo makubwa hakuna mengine illa aljanna, isipokuwa ni pepo. Hayo ndiyo malipo makubwa. Tayib, aya hii inayofuata ni aya wakati iliposomwa ilimtoa machozi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wanatuambia wanawazuoni, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mmoja wa masahaba zake, Ibnu Mas'udi radhiyallahu anhu, akamwambia Ibnu Mas'udi, nataka unisomee Qur'ani. Ibnu Mas'udi akapatwa na mshangao, ya Rasulallah, nikusomee Qur'ani wewe, na wewe ndiyo Qur'ani imeteremshwa juu lako, unazijua hukumu zote. Sisi ukisoma wewe tunalia kwa utamu na kwa raha. Mtume akamwambia, pamoja na yote, na mimi nataka niisikie Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine, na nimependa unisomee Ibni Mas'ud. Ibni Mas'udi anasema nikaamua kuisoma Suratun Nisai. Niliendelea na aya za Suratun Nisai mpaka nilipofika katika kauli ya Mwenyezi Mungu, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin waji'na bika ala haulai shahida. Nilipofika mahala hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanambia basi basi. Nikimuangalia Bwana Mtume, macho yake mawili yanamwaga machozi, analia Bwana Mtume si kwa sababu yake, analia Bwana Mtume kwa sababu ya ummati wake. Kiongozi bora ndiyo huyo, analia kwa ajili ya wafuasi wake. Hata pale anapoambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Muhammadi, Mola wako hakukuacha mkono wala hakukuchukia, na atakupa neema na kheri, utaridhika. Mtume sallama akasema, idhan ya Rabbi, ikiwa unanipa ahadi hiyo, falan ardha, sitaridhika na kuahidi, wa wahidun min ummati, hali ya kuwa mmoja katika ummati wangu finnar. Mfalme gani huyo anafanana na Mtume Muhammad? Unampata wapi? Badala yake wa dunia wananenepa wao kuliko wale walio chini yao. Huo ndio mtihani na tofauti na uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na uongozi wakati wa dunia. Watu wa dunia hawawezi kufuanana. Kwa hivyo Ibn Mas'udi ameanza kuisoma Suratun Nisai, anakuja zake anasikilizwa na Bwana Mtume, akafika katika maneno ya Allah, fakaifa, hali itakuwaje? Hali itakuwaje? Idha jiina min kulli ummatin, pale tutakapouleta kila umma, bishahidin, tukauleta pamoja na shahidi wa ummati huo. Shahidi wa ummati huo ni mtume wa kila umma huo, lakini mashahidi wa nyumati zilizotangulia ni sisi ummati Muhammad, eh? Sisi ni mashahidi, tutasimama mbele za Allah kutoa ushahidi. Nuhu aliwafikishia ujumbe watu wake, mmeujuaje? Tumesoma. Ibrahima alifanya hivyo, Shaithi alifanya hivyo, Salehe alifanya hivyo na wengine, lakini anaambiwa kaifa, hali itakuwaje? Idha jiina min kulli ummatin, pale tutakapouleta kila umma, bishahidin, ay maa shahidi, pamoja na shahidi, wajiina bika, tukakuleta na wewe Muhammad, ala haulai shahida, kwa hawa ummati wako utoe ushahidi, wamekuamini hawakukuamini, wametekeleza amri hawakutekeleza. Ni lazima Bwana Mtume atoe ushahidi, lakini ushahidi wa Bwana Mtume utapelekea watu wende motoni. Hicho ndiyo kinachomliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye hataki wafuasi wake wende motoni.
Umefahamu eh? Ndiyo maana Mungu akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kama wewe ni baba, angalia Mtume alikuwa baba, alileaje watoto wake? Kama wewe ni mwalimu, Mtume alikuwa mwalimu, alisomeshaje wanafunzi wake? Kama wewe ni kiongozi, Mtume alikuwa kiongozi, aliwaongoza vipi raia wake? Na wewe unatakiwa umuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika uwanja wa ubaba, Bwana Mtume alikuwa baba, ameleaje watoto wake? Kama uwanja wa uume, wewe Mtume alikuwa ameoa na alikuwa anaitwa mume, alikaaje na wake zake? Kama ujirani, Bwana Mtume ni mwanadamu, alikuwa na majirani zake. Unachotakiwa uangalie Bwana Mtume aliishi vipi na majirani zake. Kama ni uongozi, hukuanza wewe, Bwana Mtume alikuwa kiongozi. Kama unataka mafanikio kama alivyofanikiwa Bwana Mtume, basi muangalie Bwana Mtume aliongozaje, kwa sharia zipi, kwa taratibu zipi? Ndio Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kama ni baba, muangalie Mtume. Hata mama amuangalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama jirani, muangalie Bwana Mtume. Wahalumma jarra, eh? Mtume ndio kigezo chetu. Mtume analia kwa ajili ya watu wake. Wewe je, ulio nafasi hiyo unalia kwa walio chini yako? Au wewe unafurahi kupokea mshahara mkubwa, walio chini yako kwa mshahara unawachungulia kule? Yaani wewe unalipwa mara tano zaidi, yule anayekufuatia wewe ndio yuko chini yako kwa mara tano zaidi. Unahuzunika wewe kwa anachokipata yule? Unanifahamu? Tayib, kaifa fa kaifa idha jiina, hali itakuwaje? Maana yake anakusudia Allah kutwambia hali itakuwa nzito. Idha jiina min kulli ummatin bishahidin, pale tutakapouleta kila umma na shahidi wake. Wajiina bika ala haulai shahida, na tukakuleta Muhammad kwa hawa watu wako ukiwa ni shahidi. Mtume Muhammad anamwaga machozi, anawalilia ummati wake, anamwambia Ibni Mas'udi, basi basi Ibn Mas'udi. Ai wa kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje? Kaifa yakunu halu lkuffari walfujari hina naati min kulli ummatin binabiyiha, pamoja na mtume wa umma huo, yashhadu alaiha, aje kutoa ushahidi dhidi ya umma huo. Wanaati bika ya Muhammad, tukakuleta wewe Muhammad, ala lusati, kwa hawa mausati, walmukadhibina min ummatika, tashhadu alaihim biljuhudi walisyan, uje kutoa ushahidi kwamba walikanusha na walikuwa maaswi. Kaifa yakunu mauqifuhum, nafasi yao itakuwaje? Wa kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje? Walistifhamu huna litaubihi wataqrii, istifhamu ile imeletwa maana yake watu kuwagonga, hali itakuwa ngumu, sio maskhara hata kidogo. Tunakwenda pamoja eh? Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokufuru, wa aswau rasula, wakamuaswi bwana mtume, ai fi dhalika alyaumi alasib, katika hii siku ngumu, yatamanna alfujaru, watatamani waovu, alladhina jahadu wahadaniyata Allah, Wale walioupinga upweke wa Mwenyezi Mungu, wa aswau rasulahu, wakamuasi mtume wake, watatamani lau tusawa bihimul ardha, kama wangelichimbiwa shimo alafu likafukiwa lile kaburi likasagwasagwa huku juu kiasi cha kwamba wasitoke tena. Watatamani hivyo. Lau tusawa bihimul ardu, ay lau yudfanuna au lau yudfanu, watatamani kama wangelizikwa fil ardhi. Thumma tusawa bihim, kisha ile ardhi ikakandamizwa sawasawa kwao, kama tusawa bilmauta, kama ardhi inavyowekwa sawa kwa mauti. Au watatamani lau tanshaqul ardhu, ile ardhi ingelipasuka, fatabtaliahum, alafu ardhi ikawameza, wayakununa turaban, wakawa mchanga, kakaulihi, kama kauli ya Mungu katika Ali Imran, yauma yandhuru lmar'u ma qaddamati yadahu wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba. Wangelisema, watatamani waseme hivyo. Wadhalika lima yarauna, na kutamani hivyo kwa yale watakayoyaona, min ahwali yaumil qiyama, siku ya Kiyama ni siku nzito. Yafiru lmaru min akhihi, siku ya Kiyama ni siku nzito. Yauma taraunaha tadhhalu kullu mridhaatin amma ardhaat, siku ya Kiyama ni siku nzito. Yauma la yanfau malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku nzito, siku ambayo la yasalu hamimun hamima. Siku ya Kiyama ni siku nzito, siku ambayo wataambiwa makafiri, fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Ni siku nzito sana. Mwenyezi Mungu katika Suratu Zumara anasema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi hiyo ya siku ya mahshar itatofautiana na ardhi hii ya duniani. Ashraqatil ardu, itang'ara ardhi ya huko tunakokwenda, binuri rabbiha, kwa nuru ya Bwana wake. Ikisha kuwa hali hiyo, wa wudhia alkitabu, patawekwa mafaili ya viumbe wote kuanzia Adamu mpaka mtu wa mwisho. Wajiha binnabiyina, wataletwa mitume, washuhadai, wataletwa mashahidi, wa qudhiya bainahum bilhaqi, watu watahukumiwa baina yao kwa uadilifu. Aliyomwibia mwenziwe, aliyemdhulumu mwenziwe, aliyemroga mwenzie, aliyojifanya yeye ni mtu asiyejulikana akawatandika wenzie bakora, siku hiyo atajulikana mbele za Allah, wala asijifiche leo akajiona kama kwamba yeye mjanja sana. Alhamdulillahi, wamepungua kidogo wasiojulikana katika hizo nchi walizokuwa wamekithiri wasiojulikana, lakini siku ya Kiyama Mungu atawafanya wajulikane. Ndio anavyotwambia Subhana. Tunawambia maneno haya katika hizo nchi za wasiojulikana, ujumbe ukiwafika Mungu anawambia wasije wakachukuliwa na jazba wakaamua kuongeza kuwa hawajulikani. Hapana, bali watubu kwa Mola wao na kumuomba samahani, tena warudi wakamtafute waliyemfanyia unyama wakamuombe radhi. Siku ya Kiyama hapatakuwa na kuombana radhi, wala usidhani umefika hapa, safari inaendelea. Na mama anasema safari iendelee. Umefahamu eh? Iendelee, na safari kweli inaendelea.
Wajia binnabiyina washuhadai wa qudhiya bainahum bilhaqi, patatolewa maamuzi baina ya viumbe kwa uadilifu. Wa hum la yudhlamun, siku hiyo watu hawatadhulumiwa. Pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesema katika aya nyingine katika Suratu Nahli, wa yauma nab'athu min kulli ummatin shahidan alaihim, siku ya Kiyama ni siku nzito, siku ambayo katika kila umma tutampeleka shahidi dhidi ya watu hao. Min anfusihim, huyo shahidi anatokana na wao wenyewe. Wajiina bika shahidan, na tutakuleta wewe Muhammadi kuwa shahidi ala haulai, kwa hawa watu wako, wewe ndio utakaye kuwa shahidi. Maelezo hayo Mwenyezi Mungu akayamaliza kwa kusema wanazalna alaika alkitaba, na tumekuteremshia juu lako Muhammad kitabu cha Qur'ani, tibianan likulli shay'in, kwa ajili ya kuweka wazi na kubainisha kila kitu kitakavyotokea siku ya Kiyama. Kwa hivyo wewe kupitia Qur'ani unaijua siku ya Kiyama na yatakayokuwa. Unawajua watu wa peponi, unawajua watu wa motoni kupitia Qur'ani. Unawajua ashabul a'rafi kupitia Qur'ani. Ndio anatuambia Mwenyezi Mungu, wanazalna alaika alkitaba, tunateremsha kwako kitabu cha Qur'ani, tibianan, kwa madhumuni ya kubainisha, kwa madhumuni ya kuweka wazi, likulli shay'in. Mungu anataka kila mtu ajue, mpaka nafasi yako ya peponi uijue. Tibianan likulli shay'in wahudan, na Qur'ani tumeileta sasa iwaongoze baada ya kujua siku ya Kiyama kuna moja kuna mbili. Wahudan, Qur'ani ameileta Allah kwa ajili ya kuwa ni mwongozo. Wa rahmatan, Qur'ani ameileta Allah isababishe watu kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Wa bushra, Qur'ani ameileta kuwafikishia watu habari njema. Watu gani? Lakini lilmuslimin. Sawa, tibianan lilmuslimin, hudan lilmuslimin, wa bushra lilmuslimin. Tuko pamoja eh? Ndivyo anavyotwambia Allah tabaraka wa taala. Anasema yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asau arrasul lau tusawa bihimul arda, kama ardhi ingelipasuka alafu wakafukiwa wakakandamizwa chini huko. Na Allah anasema wala yaktumuna Allaha haditha, na hakuna atakayeweza kumficha Mwenyezi Mungu neno lolote au tendo lolote. Kila unachokisema, kila unachokifanya unarekodiwa. Na kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhana, hivi vitu vyetu vya kisasa vya kimaendeleo vikuthibitishie kwamba ni kweli siku ya Kiyama yote tunayoyafanya tutayakuta. Ikiwa kompyuta inaweza kuhifadhi mambo yako, taratibu zako, kumbukumbu zako za nchi nzima zikahifadhiwa humo, atashindwaje Mwenyezi Mungu? Wala yaktumuna Allaha haditha, hakuna neno mtu atakaloweza kumficha Allah siku ya Kiyama. Elewa, maneno yako yote yanarekodiwa, matendo yako yote yanahifadhiwa, mpaka mwanadamu atakuja ashangae siku ya Kiyama, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah anasema wawajadu hadhira, Wawajadu ma amilu hadhira, alafu wala yadhlimu rabbuka ahada.
Subhanallah. Angalia toka leo faili lako lina nini? Angalia toka sasa ndani ya buku lako umeandika nini? Na haya yanawezekana, ndiyo maana Mungu akatwambia hasibu anfusakum, kupitia mtume wake, kila mmoja akae kujihisabu yeye mwenyewe, kabla an tuhasabu, kabla ya kuhisabiwa. Hisabu wewe mwenyewe, buku langu na nini? Mboni akaunti yako ya benki unajua? Ushafahamu eh? Nimepokea kiasi kadha, na mwisho wa mwezi huu masha Allah watu wamenenepa kidogo. Uongo bwana? Watu wote wanajua kidogo, alhamdulillah bwana. We sema alhamdulillah, usione tabu shekhe. Asema kidogo kidogo, mambo yanakwenda. Nyanyua mikono useme alhamdulillah. Umefahamu eh? Angalau na mwalimu kidogo naye anaweza akapata kijiheshima. Kinesi naye anaweza akajipatia kijiheshima kidogo. Umefahamu? Na wale ndugu zetu wanaoshika mtutu wale nao kidogo wanaweza wakapata heshima. Nyumbani kidogo ukirudi mnene, bibi na yeye anakupa heshima kubwa. Uongo bwana? Kwa hivyo mwezi huu tuseme alhamdulillah. Uongo bwana? Sahihi. Wala yaktumuna Allaha haditha, ay la yastati'una an yaktumu Allaha haditha lianna jawarihahum, kwa sababu moja ya mashahidi ni viungo vyao wanadamu, kama alivyotwambia katika surati Yasin, alyauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu. Siku hiyo ya Kiyama anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, viungo vyao vitatoa ushahidi. Subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu, hukumu nyingine Allah anaileta, anasema mulioamini, la taqrabu salata, musiende kutekeleza ibada ya swala, wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa, hata taalamu ma taquluna. Madhumuni ya swala muingie na khushui, ili muweze kujua kile mnachokisema. Ukisema iyyaka naabudu, iyyaka nasta'in, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, uwe unajua nini unachosema na nani unayemsemesha. Mfahamu eh? Usiimbe zuruziruzi tu, ujue unasema nini, na bora useme neno moja tu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Bora useme neno moja, lakini usiseme matatu matano, lakini yakawa hayafahamiki. Bora sema moja lakini lifahamike. Umefahamu? Aya hii Waislamu ni katika zile aya zilizokuwa bado ulevi haujaharamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara kule ametwambia, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Waliuliza maswahaba kuhusu ulevi, Mwenyezi Mungu akatoa jawabu hili, halikuonyesha uharamu moja kwa moja wa ulevi, kwa sababu alisema kuna madhambi makubwa lakini ndani yake kuna manfaa. Watu wanafanya biashara, maisha yao yanakwenda. Na aya hii ilikuja mahala pa pili baada ya kule katika Suratu Nahli, kama sijakosea, Ilikuwa Mwenyezi Mungu anausifu ulevi kule, alafu ndiyo ikaja aya hii sasa ya katika Suratul Baqara. Baada ya aya hile, baadhi ya masahaba bado wakawa wanaendelea kupiga kibogoldi, kwa sababu ulevi ulizoeleka sana kwa jamii ya Waarabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawa anawatoa kidogo kidogo ili asiwaumize masahaba wa mtume wake. Kwa hivyo ilipokuja aya ile bado wakawa watu wanaupiga. Sasa siku moja Abdurrahman akawaandalia masahaba wenzake karamu, wakenda wakapiga mpunga vizuri. Saidina Ali anatuambia wakawekewa na ulevi, wakanywa sawasawa, ukaingia wakati wa swala. Saidina Ali anasema mimi nikachaguliwa kuwa imamu. Pale tuliposema katika Suratul Munafiqun, kul ya ayyuhal kafirun, Suratul Kafirun, la a'budu ma ta'buduna. Saidina Ali akaisoma a'budu ma ta'buduna, naabudu mnavyoviabudu. Wamekosea kwa sababu kichwani hakuko sawasawa. Ndio aya akaiteremsha hii, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata, musiingie katika ibada ya swala, wa antum sukara, hali ya kuwa nyinyi mmelewa, hata taalamu ma taquluna, ili muweze kujua nini mnachokisema mkiwa ndani ya swala. Ai la tusallu, msiswali fi halati sukri, katika hali ya kulewa. Lianna hadhihi lhala, kwa sababu hali ya ulevi, la yataatta maaha alkhushuu walkhuduu, haiwezi kuja khushui na tawadhu. Na ili swala iwe imeleta mafanikio, katika Suratul Mu'minun Allah anatuambia qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim. Lazima swala iwe na khushui, iwe na unyenyekevu, ndiyo swala hiyo italeta manfaa kwa walioswali swala kama hiyo. Lakini kwa kuswali swala haina khushui, haina unyenyekevu, swala hiyo haina maksi mbele za Allah. Kwa hivyo Allah anatuambia hata taalamu ma taquluna. Wakad kana hadha kabla taharimi lkhamri, na aya hii ilikuja kabla ya kuharamishwa ulevi, mpaka ulipokuja kuharamishwa katika Suratul Maida, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlamu rijisun min amali shaitani fajtanibuhu. Ulevi wa aina yoyote ni haramu. Tayib, wala junuban, wala musende kutekeleza ibada ya swala hali ya kuwa muna janaba, na wala musipite katika maeneo ya swala hali ya kuwa mkiwa katika janaba. Msende mukakaa maeneo ya swala hali ya kuwa mkiwa muna janaba, illa abiri sabil, isipokuwa mtu anaruhusiwa kupita msikitini akiwa na janaba kwa dharura ya kwenda upande wa pili, lakini mtu akiwa na janaba haruhusiwi kukaa msikitini. Msikitini ni mahala patukufu, ni mahala pataadhima. Sawa. Tayib, wala junuban, hamruhusiwi kuswali hali ya kuwa mna janaba. Na janaba inapatikana kwa mambo mawili. Moja, inzal, mtu akifanywa ile, akitokwa na manii, hata kama kajitoa mwenyewe Hatusemi uhalali wa kujitoa mwenyewe, eh? Lakini yeye mwenyewe akaamua kujitoa, anawajibika kukoga. Au kamuangalia mwanamke zikamjia hisia akatokwa manii akoge, au kalala akaota anafanya tendo la jimai. Hizo ni hali za kupata jimai. Njia nyingine ya kupata jimai ni kuingilia. Akimuingilia mwanamke au sehemu ya mbele iliyo ya halali au sehemu ya haramu kama nyuma, au kamuingilia mwanamume mwenzake kafanya liwati, huyo aliyoingiliwa naye ana janaba na huyo aliyoingilia pia ana janaba. Hal kadhalika hata kamuingilia kuku, janaba atakuwa nalo. Katika kuyasema hayo, hatusemi kumuingilia kuku halali, hatusemi kumuingilia mwanamume mwenzake mtu halali, hatusemi kumuingilia mwanamke nyuma halali. Tunasema hukumu yakifanyika hayo japo ya maaswi, mtu atakuwa ameshapata janaba. Wala junuban, musiswali na wala musikae katika maeneo ya swala, illa abiri sabilin, isipokuwa munaruhusiwa kupita. Hata taghatasilu, swala haiwi halali kwenu mpaka mukoge. Janaba likogwe katika taratibu zake. Ai wala taqrabuha wa antum junubun ghaira tahirina biinzalin, kwa kuteremsha manii, au ilajin, au kwa kuzamisha kichwa cha dhakari. Wa in kuntum mardha, na ikiwa nyinyi ni wagonjwa hamuwezi kukoga. Si tumeambiwa hata taghtasilu, eh? Unaumwa huwezi kutumia maji. Wa in kuntum mardha, ikiwa muwagonjwa muko nyumbani, lakini uwezo wa kutumia maji haupo. Daktari kwa maradhi ulionayo kasema wewe usitumie maji kwa miezi mitatu, sawa? Au ala safarin, au mkawepo safarini huko muliko mukakosa maji, sawa? Huko mliko mkakosa maji. Au jaa ahadun minkum minal ghaiti, au walikuja mmoja wenu akitoka kukidhi haja kubwa. Jaa ahadun minkum minal ghaiti. Ghaiti ni pale mahala anapokwenda kukidhi haja kubwa. Kwa hivyo mmoja wenu akaja kutoka huko, kwa maana kakidhi haja kubwa. Aiwa in kuntum mardha wa yadhurukumul mau au musafirina wa antum muhdithuna, ikawa hamna udhu, au hadathtum bibaulin, au mmepata hadathi ya mkojo, au ghaitin wa nahawihima hadathan asghar walam tajidu maa, ikawa hamkupata maji, au lamastumun nisaa, au mukagusana na wanawake. Nasoma hivyo mimi kwa upande wa baadhi ya wanawazuoni waliopita hivyo. Ama Ibn Abbasi hili anasema huwa aljimau au lamastumun nisaa, au mukawaingilia wanawake, lakini hili tayari limeshapita kule nyuma, watu wamepata janaba imma kwa inzal au kwa kiilaji. Kwa hivyo au lamastumun nisaa, wanawazuoni na baadhi ya masahaba wanatafsiri kwa maana hapa ni mulamasa wa kugusana mwanamke na mwanamume ambao baina yao hapana umaharamia. Wanapogusana udhu umetenguka. Na haya ni masuala ambayo baina ya wanawazuoni wana ikhtilafu.
Sawa? Hatukai kila siku kuzungumza masala ya ikhtilafu, wala tusitukanane kwa sababu ya masala ya ikhtilafu, kwa sababu waliosema ni mabwana, waliosema hii ina maana ya kuingilia miongoni mwao maswahaba, waliosema aya hii ina maana ya kugusa miongoni mwao ni maswahaba. Na katika maimamu waliosema ina maana ya kugusa ni Imamu Shafii na Imamu Malik na kauli mashuhur ya Imamu Ahmad ibn Hanbali, na wanawazuoni wengi wako katika mlango huo. Hata Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake amezungumza maelezo mengi kuhusiana na maelezo yaliyokuja katika aya hii. Anasema dhahaba aktharul fuqahai, wamekwenda wanawazuoni wengi katika wanawazuoni, miongoni mwao Ibnu Mas'udi sahaba, anna almulamasata maduna aljimai, kugusa hapa ni kule kuliko kuwa hakukufikiria katika kuingilia. Lakini Ibni Umar kasema hivyo, Umar ibn al-Khattabi kasema hivyo, na masahaba wengine wamesema hivyo. Ibn al-Arabi anatuambia wa huwa dhahiru, na hiyo ndiyo kauli dhahir maana al-aya, ya maana ya aya hii. Fa inna qawlahu fi awwaliha, kwa sababu kauli ya Allah mwanzo wa hii aya, wala junuban afada aljimaa, wa anna qawlahu au jaa ahadun min alghaiti afada alhadatha, imefidisha kutenguka udhu. Wa anna qawlahu au lamastumun nisaa afada lamsa walqubula, fasara thalathu jumalin, ikawa hizi ni jumla tatu, li thalathati ahkamin, kwa hukumu tatu. Lakini wanawazuoni wengine wanasema ina maana ya jimai, na kwa maana hiyo kumgusa mwanamke kwa wao haitengui udhu ikiwa utamgusa bila ya kumtamani. Ila wewe mwanadarsa, tunakukataza usiwe yule mtu mwenye kukusanya madhehebu zote akazitumia katika wakati mmoja. Sheria inakataza hivyo, eh? Umefahamu? Wanawazuoni wametukataza usitie udhu kwa Shafii ukasema unatenguka kwa Hambali, au usitie udhu kwa Hanafi ukasema hautenguki kwa Maliki. Hapana, isiwe hivyo. Tumefahamiana? Tayib. Kwa hivyo aya imalizie, wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa, au muliwagusa wanawake, falam tajidu maa, ikawa hamkupata maji, falam tajidu lmaa alladhi tatataharuna bihi. Mwenyezi Mungu analeta taisiri, anasema fatayammamu saidan, kusudieni mchanga tayiban, ulio tahara, famsahu biwujuhikum, ule mchanga mkisha kuupata ulio tahara. Na mchanga tahara ni ule mchanga ambao wewe hujauona umenajisika, eh? Usihangaike kutafuta wapi penye mchanga twahara. Ukitoka hapo nje mchanga uwapo twahara, umefahamu eh? Ili usiwe twahara mpaka uone una najisi, usijisumbue, umefahamu? Usijisumbue. Ukiukuta mchanga ule pale nje, ule ni twahara, ukusanye, punguza mavumbi, unapiga na waitu stibahata fardhi salati, unakung'uta, unapiga tena, unapangusa mkono wako, unapangusa kwa hivi pap, unakuja kidole chako kinamalizia hapo, na huu wa kulia unapangusa hivi, unakuja kidole gumba kinamalizia hapo. Wewe ushakuwa twahara, hata kama hutombata maji kwa miaka 50, utakwenda shamba na kukoga kwako itakuwa tayammum. Sawa? Ehe.
Tunaelewana eh? Au lamastumun nisaa falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba, kusudieni mchanga uliotahara. Famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu. Wa aidikum, panguseni na mikono yenu. Ay uksudu inda adami wujudi lmai, kusudieni mnapokosa maji. Aturaba tahira fatataharu bihi wamsahu wujuhakum wa aidiyakum, panguseni na mikono yenu. Bidhalika turab, kwa huo mchanga. Inna Allaha kana afuwan ghafura, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hurma. Ayurakhisu wa yusahilu ala ibadihi lialla yaqau fil haraji, ili wasiingie katika matatizo. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hata ukikosa maji miaka 50, mchanga ni udhu kwa aliyekosa maji, na ni mchanga ni udhu kwa aliye na matatizo ya kutumia maji. Tumefahamiana. Na hili suala la kupangusa vile vile lina ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Kuna wanaosema ukisha kupangusa uso huku ukipiga unapangusa hapa, mkono umekwisha, eh? Lakini sisi katika madhehebu ya Kishafii tunarudi katika ile kauli iliyokuja katika kukosha mkono, eh? Mkono imekuja, Mwenyezi Mungu anatuambia idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum alafu wa aidiakum ila almarafiqi. Kwa kuwa tayammam ni mbadala wa udhu wa maji, maana yake na kupangusa tufike wapi? Ila almarafiqi. Ama yako madhehebu mengine, kama nitakuwa sijasahau hapa, ya Mahanafi, wao wanasema unapangusa mwisho hapa tu. Kwa nini unapangusa mwisho hapo? Wanasema asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma, mwizi mwanamke mwanamme na mwizi mwanamke wakateni nini? Mikono yao. Na wanakatwa wapi? Hapa. Na Mungu katwambia famsahu hapa, anatuambiaje? Famsahu wa aidiakum, eh? Si ndio? Imekuja hivyo tu, eh? Wa aidiakum biujuhikum wa aidikum, si ndio tulivyoambiwa? Kwa hivyo aidi kwa kuwa haikufungwa na kuhasiswi na ile marafik, wanatuambia hapa tu panatosha, eh? Kwa sababu mwizi anakatwa mkono, hakatwi huku. Lakini aya hii imekuja kwa itilaki. Aya ya udhu imekuja kwa nini? Takhsisi, imehusisha kabisa kwamba maji yafike mpaka wapi? Kwenye mirfaki. Kwa hivyo unapotayamamu wewe, tayamamu mpaka mchanga ufike huku, eh? Na usimfuate mtu atakayetayamam mwisho hapa, huyo itakuwa kwako wewe udhu wake haukukamilika, ye mwenyewe utakuwa uko sawa, eh? Umefahamu? Na vile vile ukimuona mtu kati ya udhu alafu kwanza kenda kumbusu mkewe, mwa kamchumu, domo limefika katika shavu, umefahamu? Huyo kwa itikadi yake yeye udhu anao, lakini wewe usimfuate kwa sababu imani yako udhu yule ushatenguka. Sijui tumefahamiana? Ewa Allah, hivyo ndio tunavyowaomba hata wale wenzetu ambao bismillahi wao hawaamini kuwa ni aya. Tunawaomba sana ili tulete umoja. Sisi tunaoamini bismillahi kuwa ni aya, wasipoisoma swala zetu sisi zitakuwa haziswihi. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa alhamdulillahi haikutimia. Kwa hivyo wale walio na msimamo kwa wao bismillahi sio aya, ushafahamu eh? Lakini amekuja Albani akasema kwa hadithi sahihi bismillahi aya, lakini mswaliji asiisome kwa sauti, basi angalau waisome kwa sauti kidogo, siye wa nyuma tunaoamini aya tupate kusikia aseme ile bismillahi rahmani rahim, umefahamu eh? Alafu alhamdulillahi rabbil alamin, umefahamu? Sisi Sio lazima kusoma surati al-Fatiha kwa sauti. Kwa hivyo hata akiisoma ile bismillahi bila ya sauti, ili mradi katusikilizisha, tayari ule umoja unapatikana. Lakini mtu akilishikilia lake kama kwamba wale wenzake hawajui kitu, huo ndo mtihani tulionao sisi katika Uislamu wetu. Umefahamu? Kwa hivyo tunawaomba sana, tunapenda umoja sana. Kila mmoja anafanya juhudi ya kusoma, ya kuitafuta haki. Haki hasa anaijua Allah tabaraka wa taala, eh? Usimdoboe mwenzio ukajifanya wewe ndio shekhe sana. Umekuja umewakuta watu wamesoma, umekuja unawakuta watu wanaweza kukusomesha mpaka leo. Usimalize maneno, usimalize maneno, eh? Usimalize maneno ndugu yangu we. Usimalize maneno. Kuna watu walisema hadithi hii dhaifu, hadithi hii maudhui, hadithi hii hivi. Baadaye Mungu akaja akawafunua pup. Wakati huo washaitwa mabukhari wa zama hizi, eh? Baadaye Mungu akaja akamfahamisha. Alhamdulillah, yule mwanawazuoni alikuwa na ikhlas, akatunga mwenyewe kitabu cha kurejea kauli zake na kusahihisha. Nilisema hadithi fulani sio sahihi, lakini ilikuwa ufahamu haujanijia. Hii hadithi ni sahihi, hii hadithi niliyosema kuwa sahihi kweli ufahamu ulikuwa haukunijia, hii hadithi ni dhaifu. Kwa hivyo tusiwe na haraka. Ukimuona mwenzio ameshika jambo, halifanyi kwa ujinga, analifanya kutokana na taaluma. Na sisi lengo letu sote twende kwa Allah na tupate radhi za Allah. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.